Mkuu, huyu si ndio yule kijana wa porini we?
Ndiyo. Na hii ina maana gani? Mtabiri kumletea chungu chifu chenye sura yule kijana wa porini.
Mkuu, tunatakiwa tuchunguze mwenyeji wake ni nani na yuko wapi, na kama bado anaendelea kuishi msituni, basi tumfuatilie kwa karibu sana.
Sawa, inabidi tulifuatilie kwa makini hili swala.
Mkuu, kahifadhi.
Hili swala haliishi mpaka liishe.
Wemlozi ukavina, wemlozi ukavina, ulavina ni chiwambi chila kuwaya we. Wemlozi ukavina, wemlozi ukavina.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Sikapanda owatozi boiwe.
Alumwenicho.
Sikapanda huwatozi boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela boiwe.
Alumwenicho.
Sikapanda owatozi boiwe.
Alumwenicho.
Sikapanda huwatozi boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela boiwe.
Alumwenicho.
Nuru ikuangazie ewe binti chifu wa ardhi ya Pambazuko.
Amani itawale Pambazuko.
Binti chifu, unafahamu fika kuwa hali ya usalama katika himaya yetu haipo sawa. Unawezaje kutoka na kwenda pasipojulikana pasipokuwa na askari wakakamavu? Umeiweka hali ya Chifu Ngunguli katika mashaka makubwa. Hawezi kula wala kunywa maji kwa sababu wewe ni binti pekee anayekutazamia na ndiye jicho lake la pekee. Haupaswi tena kufanya hivyo wakati mwingine. Unapaswa kupata ulinzi uliothabiti.
Sikapanda owatozi boiwe.
Alumwenicho.
Sikapanda huwatozi boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela boiwe.
Alumwenicho.
Aliwela aliwela.
Kwa taswira inayoonekana na ugeni uliokuwa nao, sisi hatuwezi kukuamini wewe. Unaonekana mgeni katika hii himaya ya Pambazuko na hatujui umekuja kufanya nini. Inabidi tukuweke hapa mpaka pale tutakapopata ushahidi. Wewe ni nani, umetokea wapi na umekuja kufanya nini? Mibudu, Gota, mwekeni.
Amani itawale Pambazuko. Mtabiri, mbona umeniletea chungu kinachotoa moshi? Ndio nini sasa?
Moshi?
Moshi ndio, si huyu hapa mshauri, tunafungua kimetoa moshi, ndio utabiri wako.
Unaionaje taswira ya huyo kijana wa msituni?
Chifu wangu Nguli, moshi ni ishara tosha kinachoashiria kitu kilicho nje. Kwa jinsi ninavyoona, katikati yako kuna maadui ambao wamejipanga kuiangusha himaya ya ardhi ya Pambazuko.
Kuna usaliti umefanyika kwa maono yako. Sasa tunafanyaje?
Chifu wangu Nguli, naomba uniruhusu niweze kuelekea milimani ili kupata majibu ya tatizo haya.
Nimekusikia, nimekuelewa. Mimi nakuruhusu uende huko milimani, nitakupa msaidizi wangu, mtumishi wangu nayemtumatuma hapa kwenye ngome kwa ajili ya kukuvusha kwenye ule mto Pambazuko uende milimani, lakini uhakikishe ukirudi hapa, wanahimaya ya ardhi ya Pambazuko wanataka maji salama na safi, sio vinginevyo.
Chifu wangu, nikiwa kama Kinendile, ninakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuifanya himaya ya ardhi ya Pambazuko iwe salama.
Kinendile, nakutakia safari njema. Fuatana na Bwimbwi, yeye ndo mtaalamu wa kuvusha pale. Asikuvushe mtu mwingine tofauti na Bwimbwi. Mto ule una mamba, una samaki wakubwa. Sitaki nikupoteze mtabiri wangu mpaka hili lishe. Safari njema. Kiwambaza, umemsikia mtabiri?
Nimemsikia.
Kuna sehemu nimekosea?
Mtawala wangu, nadhani tunahitaji uvumilivu sana katika hili ili kuweza kupata suluhu inayotusumbua katika tatizo letu la hii himaya.
Sawa sawa.
Mkuu, mbona huyu hana chochote? Hana uchawi, hana kinga, hana kitu chochote hapo alipo.
Sawa, lakini inawezekanaje awe hana chochote alafu mtabiri amtumie chungu chifu chenye picha ya huyo kijana? Inawezekanaje?
Hapo mimi sijajua, ila hapo alipo hana kitu chochote kile, ni wa kawaida tu.
Sawa, tutaendelea kubaki naye, sitoweza kumwachia kwa sasa, maana mzaa huleta usaha. Tunaweza tukamwachia likatukuta kubwa.
Nendile, wewe ni mtabiri mzuri sana. Wewe ni mzalendo katika himaya hii ya Pambazuko. Unavyoonekana unaipenda sana Pambazuko. Nakupa hongera yako kwa maisha uliyokuwa nayo. Haukutakiwa kabisa uishi kule unapoishi. Wewe ulitakiwa uishi katika uwanja wa chifu. Ulitakiwa uwe mtu mkubwa sana katika hii ardhi ya Pambazuko. Ulitakiwa upewe ulinzi kila pande, kushoto, kulia, nyuma. Ingewezekana hata nyumbani kwako pia wangekuwekea mabinti wazuri wa kukulinda na kukupatia furaha katika mtima wako.
Dulazi, chifu kuwatuma watumishi wake kuja kuniita mimi kuja kwenye uwanja wa chifu, kwangu mimi heshima tosha sana kuliko kukaa hapo katika uwanja wa chifu.
Mimi najua unataka niseme, ila nikisema utasema nimesema, ila nitakuruhusu useme ili tuseme. Ngoja tu nikufikishie ujumbe ama taarifa iliyokuwa kwenye mtima wangu. Ninachokifikiria mimi, endapo nikapata utawala, nikatawadhwa kuwa kiongozi katika ardhi ya Pambazuko, nitakupatia nafasi. Utakuwa mmoja katika watu ambao wenye ufahari sana katika ardhi ya Pambazuko.
Sawa Dulazi, naomba mwachie yule kijana wa msituni.
Mkuu, mimi naona huyu mtabiri amekuwa kikwazo sana katika harakati zetu za kupata utawala.
Bila shaka Gota, unafikiria nini kuhusu huyu mtabiri?
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika. Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika.